Leo tuongelee ili swala la mwanamke kuwa na ndevu. Najua si jambo geni na vile vile si la kushtua na haikeri, ila leo tuongelee kwa nini hii hali inatokea kwa mwanamke na jinsi gani unatakiwa uondokane nayo. Tatizo sio kunyoa na kuzizuia zisirudi tena. Tuangalie tatizo, chimbuko lake na vipi linaweza kuzuilika au haliwezi kuzuilika. Najua hali ya kuwa na ndevu kwa mwanamke, kwa ndevu ama nywele usoni ni swala ambalo si geni kwa machoni kwetu na ni limeshakuwa kama tunalichukulia kawaida, lakini si kawaida. Japo tunalichukulia kawaida kwa sababu tunaona watu wengi wana tatizo hili hapo, na kwa sababu haliumi wala haileti haimpi shida yoyote mtu kwa muda huo, kwa hiyo tunalichukulia poa tu na maisha ya kawaida yanaendelea. Tutakuwa tu tunanyoa, na maisha yanaendelea. Lakini ukweli ni kwamba hii sio kawaida kabisa, na kama unayo hiyo dalili ama unazo, haraka sana unatakiwa ujitibu. Mwanamke kuwa na ndevu ama nywele kuzidi kama unavyoona hapo kwenye uso si jambo la kawaida. Maana yake ni kwamba homoni haziko sawa, na haraka sana unatakiwa uzilinganishe ili uondokane na hili tatizo. Hauwezi kuondokana na hili tatizo just kwa kunyoa au kushave kila siku au sijui kwa kufanya nini, zikiota unazing'oa, zikiota unazing'oa. Hautaondokana na hili tatizo kama haujui chanzo chake. Haya. Chanzo cha hili tatizo kwanza ni kuzidi kwa homoni inaitwa androgen. Hii androgen ndiyo homoni ambayo inatenganisha between mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo kwa mwanaume hii homoni inatakiwa nyingi, kwa mwanamke inatakiwa ndogo sana. Hizi zote homoni tunazo kwenye mwili. Hata mwanaume pia ana homoni za kike, ila zinatakiwa, wote tuna homoni zinaitwa kwa ujumla ni homoni, ila zinatutenganisha iwapo hii ikizidi na hii ikiwa ndogo. Ndio maana vitu vinakuwa vice versa. Ndevu alitakiwa awe nazo mwanaume, umekuwa nazo wewe. Kwa sababu gani? Hii homoni imezidi pamoja na homoni ya estrogen. Hizi homoni mbili kwa mwanamke zinatakiwa ziwe chini sana. Zinatakiwa ziwe chini sana. Kwa hiyo kwa hili swala nadhani unaweza ukasema mtu anaweza akajipa tu moyo kwamba mimi nimezaliwa hivyo, nimekuwa nimejikuta niko hivyo, na kweli unaweza ukakuta ni binti mdogo tu, hata ungo bado hajavunja, lakini unakuta tayari ana dalili ya ndevu au ana dalili ya nywele. Hii sio kawaida. Tunaichukulia kawaida, ila hii sio kawaida. Haraka sana kama ni mtoto wako unaye, mtibu kabla halija nani, kwa sababu jinsi unavyoziacha ndivyo ambavyo tatizo linazidi kukomaa na matokeo yake litakuletea athari mbeleni kwenye via vya uzazi. Inamaanisha kwamba utakapokuja kuhangaika sometime unaweza kuhangaika kupata mtoto, magonjwa mbalimbali ambayo yanaletwa na uzidi, yani kuzidi kwa hizi hormone. Kwa hiyo ukiangalia watu wengi ambao wana hizi tatizo na ndevu, wana tatizo sana, yani wana matatizo ya chini chini. Niliwahi kuposti video inaonyesha ya nani ya jinsi gani ya kubalance hormone, na nikaeleza kwa urefu sana jinsi hizi hormone ikizidi inakuwaje, ikipungua inakuwaje. Kwa hiyo watu ambao wa kundi hili hapa lazima katika yale ndio yataja, unakuta lazima katika mawili, matatu, manne, matano lazima wako nayo hayo matatizo. Kwa hiyo ni vyema tulishughulikie. Vile vile wewe uliyenayo mpaka tangu zamani hujachelewa. Taratibu tulishughulikie mpaka tulitokomeze. Sawa. Haya, unatakiwa ufanye nini? Unachotakiwa cha kwanza utumie, unatakiwa uzitumie kitu ambacho tiba ambayo itashusha, either ni supplement ama ni chochote kile. Anyway, nina idea kibao nitakuwa naziposti, endelea kufuatilia. Unatakiwa zishushwe hizi homoni haraka sana. Maanake ukishazishusha ukaziweka sawa, matokeo itakupa matokeo ya kwamba hii hali ya kuota ndevu itaondokana kabisa, itaondokana na wewe.
Utakuwa ukiota ndevu, ukishazinyoa zinaenda zinaisha zinaisha mpaka zinatokomea, kwa sababu hizi homoni tayari umeshazilinganisha, umeziweka vizuri. Sawa wapenzi wangu ya. Kwa hiyo cha kwanza kabla tujaenda kwenye tiba, nini cha kufanya, tuhakikishe kabisa ya kwamba unafanya juu chini balance homoni zako. Namaanisha kwamba sio hata ubalance. Tafuta kitu ambacho kitashusha hizi homoni mbili, hii androgen na estrogen. Hizi homoni ndio zinazosababisha wewe uwe uote ndevu au nywele zizidi kwenye nini, kwenye uso. Alafu sasa tiba ya leo nitakayokupa ni kwamba unavyokuwa unazishevu hii tunajaribu kutokomeza zisirudi. Hivi vitu ambavyo utakavyovitumia leo vinaenda kukusaidia kuua nguvu ya uotaji wa ile nywele yako. Kwa hiyo unavyokuwa unanyoa inapunguza kasi, yani inaenda kuua zile mizizi ile, inaenda kuimaliza nguvu. So while una balance homoni zako, unazishusha zile homoni, itakusaidia pia kumalizana na ile mizizi ambayo unakuta iko tayari ishajiotesha pale, inakuwa inaota mara kwa mara. Vile vile mbali na hapo kuna cream za kutumia. Ukishanyoa unapaka, inaenda inatokomeza uotaji wa nini, inatokomeza nini, inaenda inatokomeza mizizi ya ndevu kujirudia. Vile vile kama hautashusha homoni hizi, ili tatizo halitaisha. Sijui unanielewa vizuri ndugu yangu. Ndio unaweza ukapaka cream ukaona kabisa hazipo, cream ikishaisha, kwa sababu hili tatizo lipo within, unaona, na linavyoendelea kujizalisha zitaendelea kuchipuka tena, zingine zitaendelea kuchipuka. Kwa hiyo utakuwa milele amina, wewe unakufanya tu hivyo. Lakini ukishazibalance, ukishazishusha na kuzibalance homoni zako zikalingana na zile zingine za kike, hili swala kadri unavyozidi kupaka, kama ni cream au ni hii njia ambayo nakufundisha sasa hivi, utajikuta mwisho wa siku halipo kabisa tatizo na haitakuachia alama yoyote, kwa sababu utakuwa unatumia vitu kama hivi hapana kufundisha. Haya, twende tukaangalie ni vitu gani, ni simple tu, vitakusaidia. Tumia kwa uaminifu, si ndio? Haya, kwa mgeni jamani, subscribe, karibu kwenye channel yangu, na mambo mengi sana ya kuongea na wewe na kujaga kivingine vingine. Share na mwenzio, mwite na mwenzio, mwite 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 mwite, nimekuja moto. Haya, asanteni.
Haya, tutakuwa tuna Fuller Earth, tutakuwa tuna manjano, tutakuwa tuna maziwa na vile vile tutakuwa tuna mchele. Kwenye mchele tunahitaji unga. Kwa hiyo tutaisaga, tutapata unga wake, tutaweka kijiko kimoja pia. Haya, utamimina maziwa, utakuwa unamimina kidogo kidogo, unakoroga kuangalia uzito ambao umefanyaje, umepatikana hapo. Kwa sababu Fuller Earth ina tabia kuganda, kwa hiyo koroga kwa muda mrefu mpaka palainike. Haya, utaweka jikoni kwa dakika 10, koroga huu mchanganyiko wako. Ukiona unakuwa mzito, ongeza maji ya moto kidogo mpaka utakapokuwa mwepesi. Haya, tunatumia maziwa mabichi kwa sababu maziwa husafisha vitundu na kuondoa bakteria zinazosababisha chunusi. Vile vile huondoa mafuta kwenye vitundu na kufanya ngozi yako kunawiri na kuwa nyororo. Haya, manjano humu, manjano yana asidi ambayo inaenda kuzoofisha mizizi ya nywele, na ukitumiwa kwa muda mrefu taratibu, hatimaye huondoa kabisa tatizo la kuota kwa nywele. Haya, Fuller Earth ina control uzalishwaji wa mafuta usoni, inanyonya mafuta ambayo yamezidi, ambayo ni uchafu. Vile vile ni exfoliation, inaenda kuondoa dead skin ambayo ndio itaondoka pamoja na hizo nywele zinazoota hizo. Vile vile kwa sababu ina tabia ya kuganda. Vile vile ina faida nyingine ya kuondoa chunusi, madoa na kukuacha ukiwa soft. Mchele unaung'arisha ngozi yako, hupunguza mafuta, hufanya ngozi yako kuwa nyororo na kuziba na kufunga vitundu kwenye ngozi yako. Sasa hebu utaweka kwenye kibakuli hivi, utaacha ipoe kidogo.
kiasi cha kuweza kufit, yani kuweza kuhimilika kwenye ngozi yako. Baadaye utaenda kuweka. Hakikisha ngozi yako umeisafisha vizuri, alafu ndio unaenda kufanya nini? Ndio unaenda kupaka. Haya, tena tukapake basi.
Haya, mchanganyiko wetu ndio huu hapa. Ukimaliza kunyoa, inamaanisha kama umemaliza kunyoa ndevu ama hizi za huku umezikwangua, ama kama hutaki kuzikwangua basi, lakini za huku ni laini sana kuliko za kwenye ndevu. Okay, what unachotakiwa kufanya sasa, utaanza kupaka kidogo kidogo, paka kidogo kidogo. Kwanza utaiacha ipoe kama nilivyoonyesha kwamba utaipoza kama ni ya moto sana, na nimekuwa kwenye nyusi. Mimi sijui hapa nafanya nini. Make sure haupaki kwenye nyusi eh. Usipake kwenye nyusi kabisa, maana ikiganda inakuwa matatizo. Usipake kwenye nyusi. Hakikisha unapaka sehemu zote. Tengeneza mchanganyiko wa kutosha kwa kutumia muda huo uishe. Sasa ukiona imeshakauka, unaona imeshakauka, ukiona imeshakauka, unapaka layer nyingine tena, unapaka mpako mwingine tena, unapaka kwa wewe ambao unataka kuna nini kutoa, kufanyaje, kwa wewe mwenye unataka kutoa nywele kwamba zisirudi tena, unapaka mpako mwingine tena, unapaka mpako mwingine tena, unaacha unakauka. Unakuja tena unapaka mpako wa tatu, unaacha unakauka. Ukishakauka ndio baadaye, ukishakauka kabisa unaanza kutoa, unaanza kusugua kutoa ule uchafu, yani si imekauka, unatoa kwa kwenda juu, unaanza kusugua kwa kwenda juu. Kwa wewe ambaye una nywele. Kwa wewe ambaye hauna nywele, yani umepaka tu kwa sababu ya kuondoa mafuta na nini na nini na uchafu wote, haina haja ya kusugua. Sawa, haina haja ya kusugua. Kwa wewe ambaye hauna tatizo lolote, haina haja ya kusugua. Kwa wewe mwenye tatizo la nywele na ndevu, unasugua ili iondoke na ule uchafu wote. Kwa wewe ambaye hauna, haina haja ya kusugua. Kisha kausha hivi, unaenda unanawa. Kishamaliza kunawa, unaona ukimaliza unahisi kabisa umekuwa soft. Sijamaliza sikioni. Unakuwa soft. Haya, baada ya hapo unapaka nini usoni mwako? Ni wewe tu. Kama una moisturizer nzuri ya kupaka, unaweza ukapaka, ama ukapaka vitamin E oil. Kama sio vitamin E oil, ukapaka grape oil, grape seed oil, mafuta ya zabibu ni mazuri sana kwa kupaka, ama vitamin E original unapaka moisturizer yako vizuri ya. Haya, mimi napaka moisturizer yangu. Haya jamani, ukitaka Full Earth utaipata, ila sana sana nilizozituma Dar es Salaam ni ambazo tayari nimeimix. Kuna Full Earth, kuna Sandalwood pia ni nzuri kwa kufanyia hii swala, ni nzuri. Ila pia ukitaka Full Earth, kama Full Earth inabidi uweke order. Inabidi uweke order. Haya jamani, lotion zipo, sabuni zipo. Sio tu unatumia hivi vitu vya asili afu haujui nini unapaka, au unarudi kwenye tatizo kule ulikotoka. Ya unaweza ukawa una tatizo kwa sababu ya kitu unachokitumia. Sasa unatumia vitu kama hivi hapa vya asili afu hujui unapaka nini. Kwa hiyo ujue kitu gani pia unapaka. Haya, asanteni. Karibuni sana kwa video zijazo.